Kwa vile tunaendeleza yale mazungumzo ambayo alikuwa anayatoa hapa mjumbe wa bodi ya wadhamini, ni kwamba tunachokizungumzia hasa hapa cha msingi ni kwamba baada ya vifo vile ambavyo vimetokea, yaliyotokea ni kwamba wale waliofiwa na wazazi wao mayatima, wale vizuka ambao walikuwa wameachwa wanaita wajane, wote mpaka leo hakuna lolote ambayo wamefanyiwa na chama. Kwa hiyo ule uchungu na yale mateso anaopata wale watu, yeye kwake sio issue. Issue yeye awe rais tu, yaani anahisi wale waliokufa kama ni nani wale senene. Mbaya zaidi, kuna fedha zililetwa na Wasamaria wema kutoka hapa Dar es Salaam nyingi, wapelekee wale wahanga pamoja na mayatima, akakabidhiwa yeye kwenye chama ili wagawiwe hizo familia. La kushangaza, yule ambaye alipeleka zile fedha, baada ya kama miezi 6 alienda kule, kwa sababu wale watu walileta fedha nyingine ili wasaidiwe tena wale mayatima awamu ya pili. Kabla hajazipeleka akaamua kupita kwenye zile familia. Alishangaa kwamba familia zote hakuna hata moja ambayo alipewa hizo fedha za msaada. Chama ikawa hakiwasaidii wale mayatima na wale wajane, na zile zilizoletwa yeye akazitumia. Hiyo ni kuonyesha kwamba yeye wale hawajali kabisa kwamba ni binadamu, na ndio maana yeye anataka tena sasa hivi watu watumie mapanga, watu wauane, afanye yale yale. Mtakumbuka vile vile, ndugu waandishi wa habari, kwamba wakati yeye alipokuwa makamu wa rais, wizara ya mambo ya meli ya bahari ya bandari yalikuwa chini ya CUF, kwa sababu zile bodi ambazo zilikuwa zimeteuliwa pale ni bodi alizoziteua yeye kwa namna anayojua yeye, sio wale watu hasa makini kwa mujibu wa chama, ni maamuzi yake. Matokeo yake meli mbili zilizama, wakafa watu zaidi ya 5,000 kwa ujumla. Hakuna msaada wote alioutoa yeye huyu bwana, kuonyesha kwamba vile vifo vinavyotokea kule yeye havimshughulishi. In fact ana tabia ya panya, kwa sababu panya pakiwa safi kama hivi humuoni hapa, lakini pakiwa na uchafu uchafu na vichaka, yeye ndo ana strive, ndo anaishi. Kwa hiyo na yeye inaonekana, kwa sababu sasa hivi kesha kisiasa, anachofanya ni kujaribu kugombanisha Watanzania wauane, wapigane, wauane, ili yeye atajwe tu, kwa sababu anachotaka yeye atajwe kwamba yupo, na anaonekana hana ajenda ya kisiasa, ndio maana akatengeneza ajenda hii. Sisi hili hatulikubali. Tumesoma hapa kwamba ibara ya katiba ya 10 kifungu kidogo cha 3 kinaeleza kabisa kwamba hata kama mtu katoa mchango gani katika kuchangia katika mali za chama, akitoka katika chama harudishiwi. Kwa hiyo sisi tunachokitekeleza ni kutekeleza haki yetu. Tunaenda kuchukua zile ofisi zetu, na hii juzi tungeshazichukua sasa hivi, lakini kwa bahati mwenyekiti hapa akasema itapendeza na yeye anataka ashuhudie ile namna ya kupandisha, kwa sababu ni haki yetu, si swala la ugomvi. Na wao kama alikusudia ugomvi, sisi tuna uweza, na ndio maana tulikwenda kule, lakini hatukutaka sisi tufikie huko. Sasa wao kama wanafikiria, kwa sababu sisi katiba inaturuhusu kwamba ni haki yetu, na bahati mbaya walipokuwa wanafanya hivyo, chombo cha dola hata kimoja hakikuwachukulia hatua. Walikuwa wanashusha bendera zetu, wanabadilisha rangi. Sisi tutaenda kuchukua nini hizo nini ofisi zetu, tuone uwezo wao wa kwao na wa kwetu upi. Sisi hii ni mali yetu na tutafanya hiyo. Kwa kweli huyu bwana anaonekana sasa hivi ameishiwa. Na kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu kamjalia akampa kipaji kizuri sana. Kwanza alikuwa yeye kasomea mambo ya political science. Ina maana anajua kabisa mambo ya kisiasa yanavyotakiwa na mambo ya kutoa huduma kwa jamii na uchumi anajua. Vile vile alikuwa ni charismatic leader, ni kiongozi ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi sana katika jamii. Lakini maskini ilikuwa kama punda alobeba dhahabu, hakujua thamani yake. Kwa sababu huyu angetumia kusikilizwa kwake na wafanyabiashara wa nje na wa ndani, nchi marafiki na Wasamaria wengine wema, vijana, wazee, alikuwa atumie fursa ile kuweza kuleta maendeleo ya nchi, sio kusababisha hivi watu kuuana. Lakini yeye alichokuwa anataka ni kama vile mfalme aabudiwe, na kwamba watu wengine wakiathirika kwake yeye sio tatizo hata kidogo. Sasa ni mtu mmoja wa hatari sana kabisa, ni mtu mmoja wa hatari sana, kwamba yeye vipaji vile vya kupendwa ndo akaona avitumie kwa ubaya wa namna mbalimbali.
Kuwaulisha watu 2001 mpaka leo tuna mayatima hawana msaada wowote, na sasa hivi anahamasisha wauliwe tena. Anachojutia kwa nini hakuulisha watu 95? Kiongozi gani huyu? Huyu kwa kweli ni kiongozi ambaye si kiongozi kabisa, kwa sababu kiongozi ni yule ambaye ana vision, ana goals, anataka azifikie. Hana, ye goal yake ni kwamba awe rais tu. Nani mwenye akili timamu? We katika viti 57, 20 na 54, nusu yake 57 tayari tunavyo, ambao tungepata mawaziri ndani yake na madiwani wa Pemba wote walikuwa wa kwetu, pamoja na tungepata mamea, lakini akaamua kuachia, kaachia vitu vyote hivyo, na bado anajiona yeye ni kiongozi mahiri mwadilifu. Matokeo yake anatushutumu kwamba sisi tunafanya vile kwa sababu tunaungwa mkono na CCM na nini. Nani CCM? Sisi na yeye. Yeye analipwa milioni 18. Kwa nini? Kwa sababu hii serikali si ingekuwa umoja wa kitaifa nusu na nusu, hakuridhika, akaamua ayawape yote kiaina. Katengeneza mazengo ile ili awachie vile viti vyote, na sasa hivi matokeo yake baraza linabadilisha sheria. Kwa hiyo ni kwamba kuvunja upinzani kwa namna fulani. Tutakumbuka huku kulikuwa na Ukawa. Ukawa kulikuwa majimbo yameshatengwa, Chadema, NLD, CUF na NCCR Mageuzi. Kwa bahati yale majimbo ambayo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya CUF ilikuwa Chadema wanasimamisha wagombea. Sisi tukalalamika, akatoka tunaye hapa mkurugenzi Masudi akaenda kwa Profesa Baregu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu. Alipofika pale akaenda kumwambia, kwa nini mnatufanyia hivi? Sisi maeneo yameshatengwa kwa ajili yetu, nyie kwa nini mnasimamisha? Akasema, kwa nini hamjazungumza na katibu mkuu wenu? Mazungumzo gani? Akasema sisi tushakubaliana naye kwamba CUF ibaki Zanzibar tu, bara isiweko. Na ndio maana alifunga mpaka akaunti hapa za mawilaya ya CUF. Na alipokwenda Lindi anaulizwa na secretariat kule kamati ya utendaji ya wilaya, kwa nini tumuunge mkono Lowassa au Chadema? Sisi huone tutakuwa tuna promote chama chetu cha Chadema cha kwetu tunakivunja, tuna manufaa gani? Akasema manufaa yapo, mimi nimeshapewa bilioni 3, anasema, na nitazigawa kwa wagombea wote. Kumbukumbu nilizoziona humu ndani ni pesa nyingi hazotoka kwa milioni 2.5, milioni 3, tena kwa majimbo hayafiki hata 10. Kwa hiyo maana yeye alishakiuza kumbe chama kwa zile bilioni 3, ndio maana akawa ruhusu au Chadema kwamba huku wasigombee tena bila sisi kuja kutuambia, yeye peke yake. Huyo ndo Maalim Seif na huo ndo uongozi wake. Ni mtu mmoja ambaye wa ajabu sana, ni sawa sawa na punda tu alobeba nini dhahabu, kwamba wewe unasikilizwa, umesomea political economy, badala ya kusaidia namna gani mkajenga nchi, yeye anaangalia namna gani kuulisha watu na mambo mengine. Kwa hiyo ndugu waandishi, kwa ufupi, kwa sababu muda tukwenda nao mwingi, hayo ndo.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV, tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.